Tukianza mtazamaji, ni kuwa idadi ya jumla ya watu walioaga dunia hapa nchini kutokana na ugonjwa wa COVID-19 imeongezeka hadi watu 691 baada ya watu wawili zaidi kupoteza maisha kutokana na ugonjwa huo. Haya yanajiri huku takwimu kutoka Wizara ya Afya zikionyesha kuwa visa vipya 244 vya ugonjwa huo vimebainishwa kutoka kwa sampuli 3707. Maelezo zaidi ni katika taarifa yake Emily K. Badi.
Hata baada ya miezi 7 ya vita dhidi ya ugonjwa wa COVID-19, nchi hii ingali inakili visa vipya vya ugonjwa huo. Takwimu za hivi punde zinaonyesha ongezeko dogo katika maambukizi kwa siku mbili zilizopita. Katika saa 24 zilizopita, visa vipya 244 vimethibitishwa kutoka kwa sampuli 3707. Hii inaongeza idadi jumla ya maambukizi hapa nchini tangu kugunduliwa kwa kesi cha kwanza mwezi Machi mwaka huu hadi 38,115. Hadi sasa jumla ya sampuli 540,308 zimepimwa hapa nchini. Kati ya visa hivyo vipya 228 ni Wakenya, ilhali 16 ni raia wa kigeni. 177 ni wanaume ilhali 87 ni wanawake. Huku mwathiriwa wa umri mdogo akiwa mtoto wa miezi 3 na ule wa umri mkubwa akiwa na miaka 85. Kaunti ya Nairobi kwa mara nyingine imeongoza kwa visa 63 ikifuatiwa na Nakuru kwa visa 58. Kaunti ya Kisii ni ya tatu kwa visa 23, Garissa 16, Kisumu 14, Mombasa 13, Kiambu 10, Busia 9, Trans Nzoia 7, Turkana 6, Kajiado na Kericho 5, ilhali kaunti za Uasin Gishu, Narok, Laikipia na Siaya zimenakili visa viwili kila mmoja, huku kaunti za Kakamega, Marsabit, Bungoma, Meru, Murang'a, Nyeri na Tharaka Nithi zikiwa na kisa kimoja kila moja. Wakati huo huo, wagonjwa wengine 40 wamepona, 30 chini ya mpango wa utunzi wa nyumbani na 10 kutoka vituo mbalimbali vya afya, na hivyo kuongeza idadi jumla ya waliopona hadi 24,621. Nikiripotia Darubini ya Channel 1, mimi ni Emily K. Bade.